فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار. نعم. Nini hukumu ya sahur Muhammad? Kan hukumu ya sahur.
Sahuri na fadhila kubwa.
Naam.
Hukumu yake,
Naam.
hukumu ya sahuri ni ile zungumzia ni ile chakula ambacho
Ukiambia neno hukumu maana yake inataja ni wajib au haram au mandub au makruh au mustahab.
mustahab.
Hiyo ndio hukumu yake. Kiulizo swali kama hilo jawabu linakuwa ni hivi. Muda gani wa kula sahuri ya aba fulani?
Unapokuwa unatoka weusi unaingia weupe, ndio mwisho kula daku.
Muda wa mwisho wa kula daku. Kitu gani ambacho kinahesabika ukila inakuwa ni chakula cha daku? Ya baadhi
Chochote kinachopatikana
chochote kinachopatikana.
chakula.
Unasemaje kuhusiana na hadithi japo kunywa funda moja la maji?
Hiyo nyongeza ilikuwa shadhi, kama ile nyongeza ilikuwa inazungumza kuwa malaika na Allah anaombeni dua, ile amesema Ibn Hizam
Ziada ya kwamba Allah na malaika wanawaswalia wenye kula daku, ziada hiyo ni shadh.
wanaombeni
Sasa kadhalika. طيب، قال ابن حزام حفظه الله: آخر وقت السحور وهو أول وقت الصيام. آخر وقت السحور، wakati wa mwisho wa kula daku, wa huwa awwal waqti الصiyam, ambao huo ndo wakati wa mwanzo wa kufunga. Sawa? Tayeb. Unaweza ukasema hivi kabichi, unaweza ukasema hivi, ule muda ambao unajihisi kwamba sasa hivi mimi nafaa kuwa kwenye saumu ndio muda wa mwisho wa kula daku. Sawa? Kuanzia pale ulipohisi kwamba hapa sasa mimi nafaa kuingia kwenye saumu, kurudi nyuma muda wote unafaa kula. Sawa? Ibn nani Abu Hazim. Leo tumeona nini leo?
Leo tumetoka kwenye swala muda bado.
Leo tuko na Abu Hazim tumekagua baada ya kutoka kwenye swala alfajiri. Dalili ambazo amesema Mtume tunasoma kwenye darasa hili la leo hazijathibiti muda ule ambao tumetoka kwenye swala. Baada ya kuwa tumetoka kwenye swala. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo bado inaonekana watu bado wanakula daku usiku mno. Baada ya adhan Markaz Umar au kubela la adhan, nilitaka kula na siku sita kwa maana kwamba muda umefika. Nasema tu sipendi kunywa maji, nataka ninywe maji. Baada hapo nikatoka nikaangalia hali ya hewa, nakuta bado usiku kabisa. Nafika msikitini nimekuta bado watu hawajaanza kuswali, tumeanza pamoja. Na imamu leo kusoma kisomo kirefu sana, kasoma kisomo cha kati na kati, sio kifupi wala sio kirefu. Tumetoka baada ya swala, nimesimama nje nikawa namsubiri bwana. Ametoka Abu Hazim, naambia unaona hali ya hewa, yaani yale ambayo ameelekeza bwana mtume hapa kwamba la yaghurrannakum hadha albayan, ndio tuliona leo. Kuna kijiweupe hapa, kijiweupe, lakini hali ya jumla ya wingu bado kuna weusi. Na tumetoka kuswali na nadhani kwa maeneo ya Kariakoo, Markaz Umar bin Khattab ndio msikiti wa mwisho kuchukua kuswali, na hali bado kuna giza. Siku moja inabidi itokee jasiri moja mbele za watu katika mazingira kama haya, anakula ili kujulisha sunna. Tuelewana vizuri? Ili kujulisha sunna. Hili la kwanza. Jambo la pili, pia ni vizuri nyinyi pia mkafanya kazi hii, sababu umesoma hili somo, inabidi mfanye tatbiq amali, utekelezaji wa kimatendo. Mkimaliza au kabla ya kwenda kuswali, mnaangalia mazingira. Je, ni muda kweli kuna nini huu? Wapi hapo ikiwezekana mtoe natija kama hizi kwenye jamii zetu. Inawezekana Allah akarudisha umma huu kwenye baraka ambayo tunaikosa bila sababu.
Anasema Ibn Hizam, madhhabu Shafi'i, madhehebu ya Imam Shafi'i, wa Ahmad, pia ni madhehebu ya Imam Ahmad, wa Abi Hanifa, na pia ni madhehebu ya Imam Abu Hanifa, wa Malik, madhehebu ya Imam Malik. Hapa kiutaratibu ametanguliza na kutuchelewesha, na sijui ametumia kigezo gani, kwa sababu kiasili alikuwa anasema madhehebu Abu Hanifa, kisha ya Malik, kisha ya Ahmad, kisha Shafi'i na kisha Ahmad, kwa utaratibu wa uwepo wao wa maimamu. Wa kwanza ni Imamu Abu Hanifa, wa pili ni Malik, wa tatu ni Shafi'i, wa mwisho ni Ahmad ibn Hanbal. Kwa utaratibu huo. Na kama angetumia utaratibu wa ubora wa madhehebu, Malik asingemweka mwisho, wala Hanbali asingemweka pili. Sieleweka vizuri? Madhehebu ya Hanbali ndio madhehebu ambayo ipo karibu zaidi na Sunna, sawa? Kisha madhehebu ya Kimaliki, kisha madhehebu ya Kishafii, kisha madhehebu ya Kihanafi. Tuelewana vizuri? Akasema wa jamahiri ulamai min as-sahaba, na kundi kubwa la wanawazuoni kuanzia wakati wa masahaba watabi'in, katika zama za matabi'in, wa man ba'dahum, na wanawazuoni waliokuja baada ya hao, wao wanasema annahu yuhramu at-ta'amu wash-sharabu, inaharamishwa kula na kunywa, waljima'u, na kufanya ibada ya ndoa, bitului alfajiri thani, kwa kule kuchomoza alfajiri ya pili. Ndio kutajwa vigezo vya kujua kwamba sasa alfajiri ya pili imechomoza, lakini alama yake ni kuchomoza kwa alfajiri ya pili, ni kaulihi ta'ala, kwa sababu ya maneno ya Allah mtukufu, wakulu, naendeleeni kula, washrabu, naendeleeni kunywa, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad, mpaka itakapobainika kwenu nyinyi mawingu meupe, min alkhaytil aswad, kutokana na mawingu meusi, min alfajiri, ambao ni wakati wa alfajiri, yabainike mawingu meupe. Lakini wallahi siku hizi bado mawingu meupe hayajabainika, watu wanajiingiza kwenye uharamu wa kula na kunywa. Kwa ikhwan, akasema Ibn Hizam hafidhahullah, wa yadullu ala dhalik, na inajulisha tafsiri ya aya hii hadithu Adi ibn Hatim at-Tai al-Yahudi aslan al-Muslim dinan. Adi ibn Hatim at-Tai kiasili alikuwa ni Myahudi. Naam. Yusuf, usemaje? Naam. Mafurahi. Adi ibn Hatim at-Tai kiasili alikuwa ni Myahudi ambaye aliwakinaisha kabila lake la Tai baada ya kuritaji baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawakinaisha kwamba dini hii si dini ya Muhammad, dini hii ni dini ya Allah. Kufa kwa Mtume sio mwisho wa dini. Wakaongoka walioongoka kurudi kwenye Uislamu na wakabakia waliobakia. Lakini kazi kwa upana kabisa na uzuri kabisa alifanya Adi ibn Hatim at-Tai, na ndiyo kwake yeye lile tukio ambalo linanasibishwa na Mtume Muhammad na sababu ya kushuka aya 31 ya sura Tauba, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah wal masiha ibn Maryam, sawa, wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa hu, mpaka mwisho wa aya. Wanasema sababu nzuri inayotajwa kwenye aya ile inaambatana na nani? Adi ibn Hatim at-Tai, au tukio lililokuja baada ya kuteremka aya hiyo. Allah anasema ittakhadhu ahbarahum wa Walijifanyia wanawazuoni wao. Ahbar jamu wa hibru wa huwa alimu alyahudi, Mayahudi wamejifanyia wanawazuoni wao. Waruhbanahum, ruhban jamu rahib wa huwa abidu nasara, naye ni mfanyaji ibada wa nani? Wa Kristo, mtawa wa Kikristo. Kwa hiyo Mayahudi wamejifanyia wanawazuoni wao na manasara wamejifanyia watawa wao arbaban min dunillah, kuwa ni miungu kinyume cha Allah. Walmasiha ibn Maryam, pia wakamfanya Masihi mwana wa Maryam kuwa ni Mungu kinyume cha Allah. Wama umiru, hali ya kuwa hawakuamrishwa illa an ya'budu illa ilahan wahida, hawakuamrishwa waabudu isipokuwa Mola mmoja. Aliposikia aya hii Adi ibn Hatim at-Tai akasema, lasna na'buduhum ya Rasulullah, sisi hatukuwa tunaabudu hawa, ewe mjumbe wa Allah. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, hawakuwa wao wanaharamisha vile alivyovihalalisha Allah, nanyi mkawa fatuhillunahu, mnavihalalisha pia kwa sababu wao wamehalalisha? Qala na'am. Akasema tena Mtume, je, hawakuwa wao wanaharamisha vile ambavyo vimeharamishwa na vimehalalishwa na Allah, nanyi mkawa mnaviharamisha? Qala bala ya Rasulullah. Akasema ndiyo ewe Mtume wa Allah. Akasema Mtume, fatilka ibadatuhum, huko ndiko kuabudu kwenu. Ibada yenu kwao imekuwa kwenye upande gani? Tahalili na taharimu. Katika taa ya tahalilu wa tahrim, kuwatii katika kule kuhalalisha kwao na kuharamisha kwao, kinyume na tahrim na tahlil ya Allah jalla wa ala. Tunaona vizuri? Naam. Kwa sababu yeye alikuwa ni Yahudi. Hadithi hii amesahihisha al-Imam al-Albani katika tahqiqi yake ya kitabu cha Al-Halal wal-Haram cha nani? Tahqiqi yake katika kitabu Al-Halal wal-Haram cha Yusuf al-Qaradawi. Sheikh al-Albani ametia mkono kwenye kitabu kile, akakiita Ghayatul Marami fi ahadithi al-Halal wal-Haram. Ghayatul Marami fi ahadithi al-Halal wal-Haram cha Dr. Yusuf al-Qaradawi. Hadithi hii amesahihisha Sheikh al-Albani, na kuna baadhi ya watu wanaitia dosari hadithi hii kusema kuwa ni dhaifu. Tunaona vizuri? Naam. Akasema annahu qala, alisema Adi ibn Hatim at-Tai, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, inni aj'alu tahta wisadati, mimi huwa naweka chini ya mto wangu wa kulalia iqalaini, kamba mbili, iqalan abyad, kamba nyeupe, wa iqalan aswad, na kamba nyeusi. A'rifu al-laila min an-nahari, kwa kamba hizi mbili ninatambua na ninajua uweupe na mchana na usiku. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema fakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswad, mpaka ibainike kamba nyeupe kutokana na kamba nyeusi. Sasa Adi bin Hatim at-Tai alikuwa anajua ni kamba kwa maana ya kamba, na alale kitandani wakati wa usiku akiangalia ajue ni kamba nyeupe na kamba nyeusi. Kwa kuona, atakapoona pale basi ndio itakuwa wakati wa alfajiri umekwisha ingia. Tafsiri ya Ali ilikuwa ni hivyo. Umeelewa sasa? Hali umeelewa? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna wisadaka la'arid, hakika kamba yako hakika mto wako ni mpana, huo unaolalia mpana mno. Innama, hakika si vinginevyo, huwa sawadu llaili wa bayadu nahar, kilichokusudiwa hapa ni giza linalotokana na usiku na ni mwanga unaotokana na mchana.
Wazi? Kwa tutaendelea kula na kunywa mpaka tuone mwanga ule pale wa mchana ambao unaondoa mwanga wa usiku. Huo ndio mwisho wa kula daku. Wal hadithu fi sahihain wa binahwihi, na kuna mfano hadithi kama hii aidan fi sahihaini an Sahli ibn Sa'di as-Sa'idi. Wazi ya ikhwan?
Bado inna lisanaka al-arid.
Hakika mto wako ni mpana ambao unafunika hiyo kamba hata huwezi ukaona kwa wepesi. Weupe na weusi. Ameweka kamba chini ya mto. Mto wako ni mpana, unazifunika hizo kamba, utachelewa kuziona. Sio kusudio hilo, kusudio ni weupe na weusi wa mchana. Wa fi sahihain, na pia imekuja katika sahihi Bukhari na Muslim. Aidan an Abdullah ibn Mas'ud, vile vile kutokana na Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, amesema Abdullah ibn Mas'ud, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yamna'anna ahadukum adhanu Bilali min sahurihi, asizuilike wala asizuilike mmoja wenu kutokana na adhana ya Bilali, kutokana na kula kwake daku. Aendelee tu kula kwake daku. Adhana ya Bilali si lolote, si chochote, wala sio kizuizi cha mtu kula daku. Wazi? Hapa sasa kwenye mazingira yetu ni ile adhana ya kwanza, ile adhana Markaz Umar al-Khattab wanaadhini adhana ile saa 10:30, na misikiti mingine wanaadhini adhana ile saa 10 kamili. Sawa? Hii siwashughulisha adhana hii, endeleeni kula na kunywa, wala ina hukumu yoyote. Akasema fa innahu yuadhinu bilailin, kwa sababu Bilal huwa anaadhini wakati wa usiku. Sawa? Liyarji'a qaimukum, ili arejee yule mwenye kusimama miongoni mwenu, wayuqidha naimakum, na ili amwamshe yule mwenye kulala miongoni mwenu kwa ajili ya kuja kufanyaje? Kula daku. Unaona? Walaisa an yaqula hakadha wa hakadha, na wala asiseme mmoja wenu hivi na hivi. Wasawaba biyadihi wa rafa'a, sawa, akaonyesha kwa usawa hivi afu akanyanyua, kuashiria kwamba mtu asione mawingu meupe hapa wala asione mawingu meupe yamenyanyuka kiasi hiki. Kinachotakiwa aone mawingu meupe yameenea. Unaona maneno mazuri ya Mtume kabichi. Nachelewesha kula daku, unajiwaisha kula daku bure. Naam, bado anasema walaisa an yaqul, sio maana yake kwamba aseme hakadha wa hakadha, wasawaba biyadihi, akaweka sawa sawa mikono yake. Hasifanye hivi kwa maana akaona kijiwingu cheupe namna hii, akasema tayari wingu jeupe tayari imekwisha kuchomoza. Warafaaha, halafu akanyanyua mikono yake, asione wingu jeupe limetoka katika eneo hili kwa urefu huu, akaona tayari wakati wa alfajiri umekwisha kuingia, bado sawa eh? Hata yakula hakadha, mpaka iwe hivi. Wafaraja baina asabihi, akatanua mikono yake mpaka iwe katika hali kama hii, kuonekana kwamba huu weupe umeenea sehemu zote. Tuelewana vizuri? Tamko hilo umeelewa vizuri? Imekuja kwa wazi kabisa wa fi sahihi Muslim, na imekuja katika sahihi Muslim an Samura ibn Jundubi radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yaghurrannakum, msitatizike mkadanganyika, adhanu Bilali, na adhana yanaisoma Bilali, wala hadha albayad, wala msidanganyike na uwe upe mnaouona. Sawa, liumudi subhi, kutokana na ile kijimwanga cha asubuhi kile kimekaa kama nguzo imesimama hivi, sawa, hata yastatir, mpaka itakapoenea ule weupe katika eneo lote.
Ya Aba Hazim, tulichokiona leo ni hii, ndio hiyo humudu subh. Kwa tunaona hii kama nguzo imesimama katika mawingu ya weupe ambayo inaashiria alfajiri inaanza kuingia. Inaashiria kwamba alfajiri inaanza kuingia. Huku kuashiriwa kuwa inaanza kuingia alfajiri hakuna hukumu huku mpaka ionekane kabisa kweli alfajiri imeingia. Na inaonekana kwamba kweli alfajiri imeingia kwa njia gani? Kwa kuonekana mawingu yamezunguka, hata yastatira, mpaka iwe katika hali kama vile mstatili, imeenea sehemu zote. Tunaona vizuri kabicho sema bado mafundisho hayajafanywa kazi, sunna bado haijafanywa kazi.
Kwa hiyo sasa hapa inaonyesha kwamba swala za alfajiri tunaziwaisha sana.
Bado kabisa. Hata kwenye kuswali
Ukitoka alfajiri leo kula zako daku kwa hali hii ya leo. Leo bado tumefanya taakud. Mimi nimetoka nimeangalia nikasema labda mimi macho yangu hayo sawa. Nikamwita Abu Hazim, nimemsubiri sana Abu Hazim atoke msikitini. Mimi nimetoka mapema. Katoka msikitini naye tumeangalia kwa pamoja, Bado muda wa kisheria bado. Sasa sunna haijatimizwa. Sasa sababu tumeshasali swala alfajiri. Basi ukitoka hapo endelea zako kula zako. Muona zito hilo.
ndio nzuri kwa baada ya swala.
Uwa nini? Haya, ngoja. Sikiliza hizi hadithi zinazokuja. Hivi jamani, kisheria tumeambiwa mwisho wa kula daku kuswali alfajiri. Mwisho wa kula daku ni kuswali alfajiri. Hatujaambiwa hivyo.
Hatukubainishiwa namna.
Hatujabainishiwa hivyo. Kwa nini tukajalia kwamba uzito wetu kuona kwamba swala alfajiri imewahi wakati bado mawingu bado? Naam.
Ya kwamba sijaambiwa kwamba mwisho kula daku ni alfajiri.
Naam. Sawa sawa.
Sasa ni kwamba kabla alfajiri tokea ile swala swali kutokana na hiyo hapo ambayo inafanana na saumu.
Sasa
Sasa kama kutakuwa kuna makosa na kuna mlango unafuata.
cha msingi ni hivyo kwamba hakuna dalili ya kusema mwisho wa kula daku ni swala alfajiri. Kilichopo ni hikaya ya kuelezea kwamba walikula daku alafu kisha wakafanyaje? Sasa kwenye utata kama huu watu wanaanza kuswali kabla ya muda wa sheria.
Hii kula baada ya swala.
Naam.
Baada ya swala mkataa.
Muda wa kuwa dalili za kisheria hazijathibiti za mwisho wa kula daku, basi bado muda wa kula daku upo. Salawana vizuri. Wahaka Ibn al-Mundhir, na amesimulia al-Imam Ibn al-Mundhir. Tumempita Ibn al-Mundhir ya? Anaitwa nani? Tumempita Ibn al-Mundhir anaitwa nani? Umeshasahau?
Muhammad bin Ibrahim bin
Muhammad Ibn Ibrahim Ibn al-Mundhir. Al-Hafidh Adh-Dhahabi anasemaje kuhusiana na Ibn al-Mundhir? Sahibu tasanif allati, ukuandika maneno ya juzu 3. Sahibu tasanifi allati, sahibu al-kutubi allati lam yusannafu mithluha, ni mtu ambaye ameandika vitabu havikutungwa vitabu mfano wake. Tayeb. Anasema al-Imam Ibn al-Mundhir an ta'ifatin, kutoka kwa kundi fulani la watu wa elimu, annahum ajazu al-akla wash-shurba, wao wamejuzisha kuendelea kula na kunywa baada tului al-fajri, baada ya kuchomoza alfajiri, ila an tantashira albayadu fi turuqi, mpaka ule weupe huo umeenea mpaka mabarabarani, sawa, wasikaki, na katika vijinjia, walbuyuti, ndani ya majumba kuwa tayari mwanga unaonekana. Wa hadha alqawlu shadh, kauli hii pamoja na kuwa imesemwa na wanazuoni wanaoaminika wasio na wasiwasi juu ya elimu zao, lakini imekhalifiana na kauli iliyoko mashuhuri kwa wale waaminifu. Umeeleza tafsiri ya Aba Muhammad. Umeelewa vizuri? Nimetafsiri kwa maana neno shadh. Shadh ni kitu kilichosimuliwa na watu waaminifu, lakini kimekhalifiana na watu waaminifu zaidi. Ndio maana shadh.
Unaona? Na maelezo mengi niliyotoa maana yake ni watu waaminifu wametoa mtazamo huo, lakini wamekhalifiana na watu waaminifu zaidi ambao wametoa mtazamo usiokuwa huo. Kwa hiyo huu mtazamo wao unakuwa ni shaka. Maana ni kijimtazamo kipo, lakini kimejitenga na watu wanaoaminika zaidi, japokuwa hao waliosema pia ni waaminifu. Unaelewa vizuri? Sasa angalia maneno ya Ishaqa ibn Ibrahim ibn Rahawayhi katika masimulizi haya. Anasema waqad hukiya anil A'mashi, masimulizi haya yanasibishwa na Imam A'mash Suleiman ibn Mihran Abu Bistam ya huwa wamshe somo kali nini je kau jana umeamka saa 6 mpaka alfajiri qiyamul layl. Naam, inawezekana shehe unasimama sana usiku, kisimamo cha msikitini kikutoshi. Tayeb. Wa Masruq pia kauli hiyo inanasibishwa na Imam Masruq katika wanazuoni wa kitabiin. Waqala Ishaq, anasema al-Imam Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahawayhi, wa bil qawli al-awwal aqul, na kwa kauli ya mwanzo mimi ndiyo ninavyosema. Kauli ya mwanzo inasemaje? Sura. Kauli ya mwanzo inasemaje? Nimeshasahau.
Ya hapa au ya mwanzo kabisa?
Kwenye masala haya muda wa kula daku mwisho. Tuna kauli mbili hapa. Kuna kauli tuliyotanguliza ambayo tunataka kusema kuuliza inasemaje, na kauli ya pili inajuzu hata mpaka majumba yapate mwanga, ndio muda wa mwisho kula daku. Kauli ya kwanza inasemaje? Naam, itakapochomoza alfajiri. Kwa kigezo gani? Mawingu meupe yaonekana yamefanyaje? Yamezunguka. Sawa eh? Kuzunguka tu mawingu meupe, ambako mawingu haya meupe yakizunguka kwenye ufito wa mawingu, katikati ya mawingu bado kunakuwa kuna hali gani ya giza. Kwa hiyo hapa panatengeneza kitu fulani alghalas, baina weusi na weupe. Haipo weusi mutlaka wala weupe mutlaka. Tuelewana vizuri eh? Mwanzoni mwa kuchomoza alfajiri. Tuelewana vizuri. Hiyo ndio kauli ya kwanza. Sasa al-Imam Ishaq ibn Rahawayhi anasema wa bil qawl al-awwal aqul, na kwa ule mtazamo wa kwanza ndivyo ninavyosema mimi, lakin isipokuwa la at'anu, siwakosoi, siwatii dosari, ala man ta'awwala rukhsa, kwa yule mtu ambaye ameleta mtazamo wa nje wa rukhsa, kalqauli thani, kama hawa waliosema kwa kauli ya pili, wala ara alayhi qada'an, wala sioni kwa wao watu wao kulipa qadha wala kafara, wala sioni kwa wao kulipa kafara. Waqad jaa fi hadha hadithun marfu', mtazamo huyu mpaka mawingu yao yameingia mpaka nyumbani, imekuja hadithi marfu' kutoka Mtume, sio dosari. Mnasemaje?
Kama manake kaipitisha.
Mnasemaje? Naam,
Yaani alivyoongea manake yeye amekubali kote, mtazamo wa pili kaupitisha.
ameupitisha, japokuwa anasema yeye mtazamo wake ni wa kwanza. Watakaofanya mtazamo wa pili, mimi siwaambii kwamba wana wajibu wa kulipa kadhaa, wala siwaambii wamekula mchana wa Ramadhani au wameingilia mchana wa Ramadhani kiasi ambacho wanawajibika kwenye kafara. Sisemi hivi kwa sababu imekuja hadithi marfuu. Mtazamo huo sio mtazamo wa hawa, ni mtazamo wenye dalili. Tuelewana vizuri. Abu Hazim wasemaje? Fa akhraja Ahmad, ametaja al-Imam Ahmad wa An-Nasa'i. Anaitwaje Imam Nasai?
Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shuaib ibn Ali ibn Bahar ibn Dinar Al-Khurasani,
Masha Al-Khurasani tuufia sana
215.
303.
93, 213 alizaliwa.
303. Naam,
213 amezaliwa.
amekufa mwaka 303, ambapo ni imamu wa mwisho kufa katika a'immatu al-hadith, ashabu al-kutubi sita.
13.
Imamu wa mwisho kufa na Imamu an-Nasa'i ambaye ni Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shuaib ibn Ali al-Khurasani. Sawa? Na yeye amewekwa kwa usahihi wa kitabu chake, amewekwa nafasi ya tatu baada ya Bukhari na Muslim kwa usahihi wa kitabu. Kaweka nafasi ya ngapi? Yani katika kutubu sita kwa usahihi, kwa kuangalia usahihi, ya kwanza Bukhari, ya pili Muslim, ya tatu Sunan an-Nasa'i. Kwa kuangalia ubora kwa ujumla, ya kwanza Bukhari, ya pili Muslim, ya tatu Abu Daud, ya nne Tirmidhi, ya tano Nasa'i, kwa ubora kwa ujumla. Sawa? Ya mwisho Ibn Majah. Tunaona vizuri.
Abu Abdurrahman.
Ahmad bin Shuaib ibn Ali. Na mara nyingi tunawasimamishia hoja hasa watu wa bid'a kuambia hivi, maulidi hayakuwepo hata mpaka wakati wa kuondoka aimmatu sunna, maimamu hawa wa sunna, maimamu wa hadithi, mpaka wanaondoka duniani maulidi hakuna, sababu imamu wa mwisho ni Imamu Nasai, naye ameondoka mwaka 303 duniani, na maulidi imeanzishwa kwenye mwaka 360. Kwa uwezo ukakuta neno maulidi kwenye Qur'ani yote, uwezo kukuta neno maulidi kwenye sunna zote za Mtume. Na maimamu hawa, maimamu wa hadithi, wao wamekuja baada ya maimamu wanne. Kwa hiyo hata katika kazi walizofanya maimamu wanne huwezi kukuta neno maulidi hata bahati mbaya, kwa sababu mpaka wa mwisho anaondoka hakuna maulidi. Kabichi huko. Sawa? Na huko ndiko ambako panakorejeshwa Uislamu kwa mujibu wa dalili. Huko ndiko ambako panarejeshwa Uislamu kwa mujibu wa dalili. Ukitaka Uislamu wa dalili unarejesha kwenye Qur'ani na Sunna. Sunna sahiha unaipata wapi? Kwenye kutubu sita. Naam. Musnad umetangulia, ndio maana nikamtaja maimamu wameondoka kabla ashabu kutubu sita. Musnad wa Ahmad umetangulia kabla kupatikana Sahih Bukhari duniani. Tunaelewana vizuri. Musannaf wa Ibn Abi Shayba umetungwa kabla ya Sahih Bukhari. Musannafu wa Abdurrazzaq umetungwa kabla ya Sahih Bukhari. Katika kitabu, katika Musnad wa Imam Ibn al-Mubarak ametangulia zaidi, kwa sababu Abdurrazzaq na Abubakar ibn Abi Shayba hawa ni maimamu wa Bukhari na Muslim, wakati Ibn al-Mubarak ni imamu wa kina Ibn Abi Shayba. Pata picha Abdurrazzaq sawa na Abubakar ibn Abi Shayba, hawa ni maimamu wa Imamu al-Bukhari na Muslim. Na ukiangalia sana ya Imam Bukhari na Muslim anasema hadathana Ibn Abi Shayba, ishara kwamba ni mashehe zao. Kwa hiyo wao walitunga hizo musannaf kabla nani? Akina Bukhari. Na katika sanadi hii ya Bukhari, Abdullah, ukisikia hadathana Abdullah, nafsi ya pili kutoka kwa Bukhari, huyo atakuwa ni Ibn al-Mubarak. Na ukisikia hadathana Abdullah, nafsi ya nne na kuendelea kule juu kule, huyo atakuwa ni Abdullah ibn Mas'ud. Na kuna baadhi ya riwaya chache zinataja jina la Abdullah ima kwenye sanadi au kwenye matni. Anayekusudiwa ni nani? Abdullah ibn Qaisi ambaye ni Abu Musa al-Ash'ari. Tunaona vizuri? Sasa utakuta imetupwa hivyo hivyo hadathana Abdullah, kama ni sanadi ya Imam Bukhari na ni mtu wa pili baada ya Sheikh wa Imam Bukhari, huyo ni Abdullah ibn Mubarak, sio mwingine. Ukisikia hadathana Abdullah kisha ikatajwa hadithi au an Abdullah hazikatajwa hadithi, huyo ni Abdullah ibn Mas'ud, sio mwingine. Mara chache sana kama itatokea anaweza akawa ni Abdullah ibn Qais ambaye ni nani? Abu Musa. Ama kwa uhakika kabisa ukimuona Abdullah na mzungumzaji ni Mtume, sawa, basi kama hata kuwa Abdullah ibn Mas'ud inawezekana kuwa ni Abdullah ibn Qaisi ambaye ni Abu Musa al-Ash'ari. Mtume amemtaja kwenye matini ya hadithi kwa jina la Abdullah, na hadithi hizo zipo ndani ya Sahihain. Hadithi hizo zipo ndani ya Sahihain. Naam.
صحت إسناد القرآن. قال الإمام الشافعي الموافق، ثم قال الإمام ثم مسند الإمام
Al-Muwatta. Naam. Amesema hivyo Imamu Shafi'i kwa sababu Bukhari haikuwepo wala Muslim haikuwepo. Hakuna kitabu kilichopo isipokuwa ni Muwatta na Muslim.
Swali langu ni bwana, mfano ukiangalia katika mwaka utakuta ipo hadithi dhaifu, angalia katika Musnad Imam Ahmad kuna hadithi dhaifu.
Mpaka maudhu.
Nini hukumu yao katika zama zao? Sababu walikuwa wakiitakidi sahihi.
La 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 la.
Nini
Sio kuitikadi sahihi. Imamu Ahmad ameandika musnad wake kwa kuchunga milango. Kwa kuchunga milango. Na ameandika akiwa na lengo kwamba dunia nzima irejee kwenye masuala ya istidlali kwenye kitabu chake. Kwa hiyo amechunga milango kama hapo, sio milango, kwa kuchunga jina la sahaba, na ndio maana musnad. Kwa hiyo kamweka Abubakari akaleta maurudiyati zinazotajwa kwamba hizi amepokea nani? Abubakari. Katika hali kama hii kuchunga usahihi ni vigumu sana. Na ndio maana watu wote wa masanidi hawajajilazimisha na usahihi. Sababu kinachobata kwao ni kule kuangalia sahaba huyu kitu gani kinatajwa kimepokewa kutoka kwake. Wanakiorodhesha chini ya jina la sahaba huyu.
Swali langu sasa ni sana Muwatta, yaani namna ambavyo wao zama zao zama hizi sisi kwa mfano kama katika Sheikh Sunna unakuta kuna hadithi dhaifu na vitu wachunga katika hii hukumu yake katika sheria inakuwaje? Kwa mfano maghfurun au mbona kama sisi tuseme tunatumia hadithi na watu walikuwa wakitumia
Yaani hukumu ya huyu mwanazuoni, hukumu ya ujumla kutumia hadithi dhaifu.
wao walikuwa hawajui, lakini kuja kujulikana baada ya pale watu na basi kwenye mabaki ikaonekana hadithi dhaifu. Labda
Mimi sisalimu amri huo mtazamo kwamba walikuwa wajui mutlaq kwamba hii hadithi dhaifu. Kwa nini unahukumu kwamba walikuwa wajui?
Mimi sio hivyo kwa sababu moja, mfano ukiangalia ni Muwatta, kwa mfano angalia kwa mfano kitabu cha Tarikh Tabari, nafikiri ni kitabu hicho, yeye wakati anaandika kitabu chake amefanya ijtihadi, akaona hapo ndio alipofikia yeye kwamba hadithi hizo alizoandika hapo ni sahihi, lakini amekuja na wachuoni baada yake kwa wamegundua kwamba
Na sasa udhuru kama huo wanampa Imam Ahmad.
anachukulia hali kama hizo kwa sababu.
Imamu Tabari anaweza akapewa daraja kwamba ni mwanazuoni mkubwa wa hadithi kama tabaka kina Bukhari kina Ahmad ibn Hanbal. Ndio katika wanazuoni wa hadithi al-Imam Tabari, lakini sio katika tabaka hii, wala tasihi yake sijui inategemea kwa hali kama hii. Tukizungumzia Imamu Ash-Shafi'i, yeye mwenyewe anasema idha saha al-hadithu fa huwa madhhabi. Kwa hiyo anajua masala ya tafsiri na tadhif. Unaona? Al-Imam Ahmad yeye alipoandika kitabu chake kwa maelezo ambayo ametangulia niliyoeleza. Kwa katika sura kama ikujiepusha na dhaifu ni ngumu mno. Sababu nataka kuthibitisha hili limetolewa kwa njia ya Abubakar. Situelewana? Hiyo ni sura. Na sura nyingine, hakika kazi mwanzoni mwake inakuwa na makosa mengi, na hawa mwanzoni ndio walikuwa wanaanza. Wakina Imam Ahmad, wakina Imam al-Bukhari wamepata wepesi kwa sababu tayari vitabu vilikuwa vishaanza kuandikwa. Kwa hiyo wao kwa kazi yao ni nyepesi kuangalia masala tahqiq, tashih na tadhif. Lakini hawa wa mwanzo wao ndio kwanza walikuwa wanaanza kuandika vitabu kwavyo virejewe kwenye mambo ya hadithi. Hadithi zilikuwa kwenye vichwa vya watu na nyoyo za watu. Kwa hiyo wale wa mwanzo ni lazima watakuwa na makosa mengi sana, na wale waliokuja baadaye wakarekebisha yale makosa wakaandika kwa usahihi. Imam Ahmad wakati anaandika Musnad aliweka sharti kwamba ataweka sahihi tupu? Hakuweka sharti hilo. Sawa? Wakati Bukhari na Muslim wakati wanaandika sahihi zao wanasema hatutaingiza kwenye kitabu chetu ila zilizokuwa sahihi tu, sababu rai waliopewa waandike hadithi sahihul mujarrad, hadithi sahihi tu peke yake. Na ndio zikatoka Bukhari na Muslim kwa picha ile. Imam Abu Daud yeye mwenyewe amejieleza wakati anaandika sunani yake, asema ninaandika hadithi sahihi na zinazofanana na zinazokuja baada yake. Tumeona vizuri? Kwa hiyo sahihi na hasani na dhaifu. Mwenyewe kajieleza toka mwanzo anaanza kuandika kitabu chake. Tuelewana vizuri? Lakini tu akasisitiza kwamba sitaweka zile zenye udhaifu wa chini kabisa ambazo zinaweza zikawa hazina sura ya kutumika. Lakini baadaye watu wamekuja kuangalia kuna hadithi maudhu katika sunna.
Na wakazichomoa. Mpaka hapo tumeelewana eh? Tayeb. Akasema Ibn Hizam hafidhahullah, akhraja Ahmad, ametaja al-Imam Ahmad والنسائي في الكبرى, na al-Imam an-Nasa'i katika Sunan al-Kubra, sunan yake anaita al-Kubra mwanzo, baadaye kaja kwa jina la kawaida. An Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhuma annahu qala, kwamba yeye alisema Hudhaifa radiyallahu anhuma, radiyallahu anhu, bwana baba yake amekufa mushrik, baba yake amekufa mushrik. Jamani, mushrik yule baba yake Hudhaifa? Amekufa Muislamu, amekuja na makafiri wa Makka kwa kutozwa nguvu, hali ya kuwa moyo wake tayari ushakubali imani. Mtume akamtolea bishara ya Uislamu. Tunaona vizuri? Naam. Qala, amesema kana Bilalun ya'ti an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa yatasahhar, alikuwa Bilali anamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa anakula daku. Wa inni la ubsira mawaqi'a nabli, nami ninaona sehemu ambapo ukitupa mshale unaonekana pale unapodondokea. Qultu, nikasema, msemaji hapo nani? Hudhaifa. Abada subhi, je, ilikuwa ni baada ya asubuhi? Qala baada subhi, akasema Bilali au akasema Hudhaifa, ilikuwa baada ya subhi, illa annaha lam tatlu ash-shams, sawa, isipokuwa tu jua bado halijachomoka, lakini ni asubuhi kabisa, mambo yote yanaonekana.
Inaonekana ulikosa mshale kama ukitupa.
Naam, wameutupa mshale kwenye ile wakati ule tunatoka alfajiri, utauona mshale ule pale unaonekana umedondokea pale.
Wabokia wanakwambia kanywa na maji.
Lakini anasema Ibn Hizam, isipokuwa hadha alhadithu muallun, hadithi hii imetiwa dosari, imetiwa illa. Fa innahu min tariqi Asim ibn Abi Najud, wa huwa Asim ibn Bahdala, Asim ibn Bahdala al-Aswadi al-Kufi, Abu Bakari al-Muqri. Sawa, Asim ibn Bahdala al-Aswadi al-Kufi, Abu Bakari al-Muqri, ambaye alikuwa ni bingwa visomo, amekufa mwaka 127. Daraja yake ni saduq lahu awham, ni mtu saduq lakini ana awham nyingi, ana makosa mengi sana kwenye hadithi zake. Kama sio haya makosa haya, ilikuwa hadithi yake inachukuliwa moja kwa moja. Sawa. An Zirrin, wa huwa Zirru ibn Hubaysh ibn Hubasha ibn Aus al-Aswadi al-Kufi, Abu Maryam. Zirr ibn Hubaysh ibn Hubasha ibn Aus al-Aswadi al-Kufi, nisba yao ni moja, yeye na shekhe wake, yeye na mwanafunzi wake, alikufa mwaka 83. Sawa. An Hudhaifa bihi marfu'an, kutoka kwa Hudhaifa hadithi marfu', yani kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Waqad khalafahu Adi ibn Thabit, amekwenda kinyume na Asim ibn Abi Najud, kakhalifiwa na Adi ibn Thabit, pia kakhalifiwa na Sila ibn Zufar. Wa kullu wahidin minhuma awthaqu minhu, na hawa wawili wote ni waaminifu zaidi kuliko Asim ibn Abi Najud.
Fajaala alhaditha mawqufan ala Hudhaifa, wakajalia hawa wanawazuoni wawili Adi ibn Thabit na Sila ibn Zufar, wao wanasema hadithi ni mawquf kwa Hudhaifa, wa khalafahu billafdhi, wao wakakhalifiana na Asim ibn Abi Najud kwa matamko yaliyokuja katika hadithi hii. Sasa kutokana na hali kama hiyo, hadithi hii itakuwa ina illa na ila yake hapo ni shudhudh, fa huwa mukhalafatu thiqa liman huwa awthaq. Umeeleweka vizuri Abu Muhammad, umefahamu? Kama sio illa hii, hadithi hii sanadi yake ni sahihi, wala haina dosari yoyote kwenye sanadi. Kwa hadithi hii ni sahihi, lakini tu ni muhali, ina dosari na dosari yake ni shadh. Sawa eh? Tumeelewana vizuri hapo? Akhrajahu an-Nasa'i fi al-Kubra, ameitaja hadithi hiyo Imam an-Nasa'i katika Kubra, Sunan al-Kubra, wa lafdhuhu qala Zirru, anasema Zirru, tasahartu ma'a Hudhaifa, nilikula daku pamoja na Hudhaifa, thumma kharajna ila salah, kisha tukatoka kwenda kusali. Falamma ataina almasjida, tulipofika msikitini, sallaina rak'ataini, tukawahi kusali raka mbili. Wa uqimati salatu, na ikasimamishwa sala. Wa laisa bainahuma illa hunaiha, haikuwa baina ya swala zetu za raka mbili mpaka ikama, isipokuwa ni kitabu kichache mno, kidogo kabisa. Unaona? Qala an-Nasa'i, anasema al-Imam an-Nasa'i kama ilivyokuja katika Tuhfatul Ashrafi, la na'lam ahadan, hatujui mtu yeyote katika watu wa elimu, rafa'ahu, amejalia hadithi ni marfu' ghairu Asim, kinyume cha nani? Asim ibn Abi Najud, ambaye alikuwa ni saduq lahu awham, ni saduq ambaye ana madosari dosari zake katika riwaya. Maeleka vizuri. Na akasema al-Imam Ibn Muflih, wa huwa Abu Abdurrahman, wa huwa Ibrahim ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Muflih, Ibrahim ibn Abdullah ibn Muhammad, Ibrahim ibn Muhammad ibn Abdullah, Ibrahim ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Muflih, aliokufa mwaka 884. Anasema yeye wa Asim fi hadithihi ittirab wa nakara. Asim katika hadithi zake zinakuwa na mgongano na zinakuwa na nakara. Nakara hapa manake ni kule yeye daraja yake ni ya chini, sawa, anakhalifiana na watu ambao daraja zao ni waaminifu kabisa, sawa. Fariwayatul athbati au la, kutegemea riwaya za watu waaminifu ni bora zaidi. Faqala al-Jawzaqani, anasema al-Imam al-Jawzaqani rahimahullah katika kitabu chake al-Abatil, hadha hadith munkarun, hadithi hii ni hadithi ya uovu. Wa qawlu Asim, na maneno ya Asim, wa huwa an-naharu illa anna ash-shamsa lam tatlu, kwamba ni wakati wa mchana isipokuwa jua halijachomoza. Khata'un minhu, hani makosa yanatokana na yeye Asim. Wa wahamun fahishun, dosari zilizokuwa wazi kabisa. Li anna riwayat Adiyi an Zirri ibn Hubayshi, kwa sababu riwaya ya Adiyi kutoka kwa Zirri ibn Hubayshi bikhilafi hadha, inatofautiana na riwaya hii. Wa Adiyu ahfadh, na Adiyi amehifadhi zaidi. Wa athbatu, na ni mtu mwaminifu zaidi.
Huku imekuja bikhilafi dhalik,
Tumekuja
khilafi dhalik,
mimi nimesemaje?
khilafi hadha.
Bikhilafi dhalika nafsi, hata kwangu hivi. Akasema wa Adiyu ahfadhu wa athbatu min Asim, Adiyi yeye ni mwaminifu zaidi na amehifadhi zaidi kuliko Asim ibn Abi Najud.
Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, waqad awrada hadha alhaditha, na ameiweka hadithi hii sheikhuna, shekhe wetu Muqbil, katika kitabu chake Hadithu Mualla Dhahiruha as-Siha. Thumma qala wa hadithu Asim ibn Abi Najud, na hadithi Asim mtoto Abu Najud, biziyadati yazdadu dha'fan, inazidisha udhaifu, liannahu khalafa qawlahu ta'ala, kwa sababu hadithi hiyo imekwenda kinyume na kauli ya Allah tabaraka wa taala, fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajri, endeleeni kula na kunywa mpaka itakapobainika mawingu meupe kutokana na mawingu meusi kutokana na alfajiri. Mpaka hapo tumeona tambihu uzindushi. Qala al-Imam Ahmad ibn Ali ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ali. Wapi ya ikhwan? Tunafahamiana vizuri. Anaitwa nani Ibn Hajar? Ahmad ibn Ali ibn Muhammad, kafa mwaka gani? 882. Anasema al-Hafidh, wa min al-bid'i munkara, katika mabida mabaya, ma uhditha fi hadha zaman, ni yale yaliyozushwa katika zama hizi. Hizo ni zama za al-Hafidh Ibn Hajar, karne ya 9. Min iqa'i al-adhan athani, kama vile tabia wadhini kuitusha kuiadhini adhini ya adhana pili, kabla alfajiri binahwi thuluthi saa, kabla alfajiri yenyewe kisheria kwa mfano kama nusu saa au theluthi moja saa, dakika 20, sawa. Wa itfa'i almasabih, na ile bid'a ya kuzima taa, allati ju'ilat alamatan litahrimi al-akli wash-shurb, ambazo zimewekwa kama ni alama ya kuharamisha kula na katika kuwaisha kwao adhana ya pili kabla alfajiri, kwa mfano kama theluthi moja saa ama dakika 20 fi Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa itfa'u almasabih, na kuzima taa, allati ju'ilat alamatan litahrim au litahrimi al-akli wash-shurbi, ambazo zimejaliwa kuwa ni alama, yani kuzimwa kwake taa hizo ni alama ya uharamu wa kula na kunywa, ala man yuridu siyam, kwa yule ambaye anakusudia kufunga. Alama hizi ni sunna, ni nini? Bid'a. Al-Hafidh ametaja hapo, amezikalia kimya kwamba wao walikuwa wameweka alama hivi, si taa zinawaka, umeme unawaka, ukifikia muda wa mwisho wa kula daku, taa zote huwa zinazima, kuashiria kwamba jamani, sasa hivi hakuna haja tena taa, kumesha kucha mwanga. Na kama mwanga maana yake nini? Muda wa kula daku umekwisha. Bid'a. Tunamshukuru Allah amesalimisha miji yetu, bado bid'a hiyo haijaingia, sio? Naam. Akasema zama mimman ahdathahu, kwa kudai yule aliyozusha bidaa hiyo, annahu lilihtiyati fil ibada, kwamba mtazamo huo unawajengea yakini katika ibada. Akasema Alhafidh, wala na'lam bidhalika illa ahadi, wala ya'lam bidhalika illa ahadu nnas, hawalijui hilo isipokuwa baadhi ya watu tu. Waqad jarrahum dhalika ila annahum, limewavuta hilo mpaka wakafikia wao, saru la yuadhinun illa ba'da alghurub, hawaadhini wakati wa magharibi ila baada ya kuzama kwa jua bidaraja, mpaka kiasi fulani jua liwe limezama kabisa, limetokomea.
Mashabi ikhwan. Waqad jarrahum dhalika ila annahum saru, ikawapelekea hilo jambo kwamba wao wakawa la yuadhinun, awasomi adhana illa ba'da alghurubi bidaraja, ila baada kuzama kwa jua kwa muda fulani, litamkini alwaqti, ili kuumakinisha wakati wa kuwa tayari umekwisha wakati wa kufunga. Zaamu, wamedai hivyo. Faakharu alfitra, wakachelewesha kula futari. Waajalu sahur, wakafanya haraka kuwa muda wa mwisho kula daku. Wakhalafu sunna, wakawa wamekhalifiana na sunna. Falidhalika qalla anhum alkhair, kwa picha kama hiyo kwa wao kawa kheri imepungua. Wakathura fihim sharru, na shari ikawa nyingi kwa wao. Wallahu almusta'an, na Allah ndio mwenye kutakwa msaada kwenye hali kama hii. Tumeelewana vizuri? Mimi nadhani tumeelewana.
Tarehe ya kwanza barazani
Mwaka 360 alianzisha ni Ubaidu al-Qaddah, Ubaidu al-Qaddah ambaye alikuwa ni mtawala wa daula Fatimia miaka hiyo 360, na chimbuko lake ni kwamba alioa mwanamke Mkristo ambaye kisheria anajuzu kumwoa mwanamke Mkristo kwa vigezo vyake, vigezo na masharti vinazingatiwa. Sawa. Ikawa sasa anafanya sikukuu ya Christmas tarehe 25 Desemba kwa mali za nyumba ya mtawala. Mtawala akaona sasa tunatoa mali zetu kwa ajili ya Wakristo, basi bwana na sisi tufanye sherehe yetu ya Waislamu. Wao wanafanya kwa ajili ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu, na sisi tufanye kwa ajili ya kukumbuka kuzaliwa Mtume, ili mali hii itumike kule na huko, itumike kule tu kwa Wakristo, tumike na kwa Waislamu pia. Akawekea Waislamu nao kutumia mali zao.
Kutaka usawa.
Kutoka usawa. Naam.
Au sasa tumemtaja sahaba nani ibn Hatim
Ali.
kama ni katika Al-Majun. Sasa leo kuna siku moja kama wewe au Ustadh Nafi alitoa hutuba kama kuna kundi la Mayahudi lilijificha. Kwamba sasa wanajificha, mimi nataka niwaulize hao, kwa hiyo mnamjua fulani? Akasema ndio tunamjua huyo, ni mtoto wa mkubwa wetu na ni mkubwa wetu vile vile. Ndio alikuwa huyo au?
Allahu alam, na hii atakuwa ni Abdullah ibn Salam. Pia alikuwa ni Yahudi. Bali yeye alikuwa ni mwanazuoni mkubwa Kiyahudi, Abdullah ibn Salam. Na ndio aliwafedhesha Mayahudi wenzake walipokuja kutafuta hukumu ya mtu aliyozini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambia someni kwenye Taurati. Wakasoma kaka kidole kwenye ayatul rajm, aya kupiga mawe. Abdullah ibn Salam akaambia nyanyua kidole hapo kwenye hiyo aya, mbona umeruka? Sababu alikuwa ni mwanazuoni wa Kiyahudi, anajua vizuri Taurati. Basi akanyanyua kidole akasoma kama ilivyo, ndani yake kuna rajm. Tumeelewana?
Sana na ile aya kwamba mzinifu atamuoa haramu kumuozesha mzinifu huko vizuri, kama atamuoa kuzungumzia ushirikina
Azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan wazaniatu la yankihuha illa zanin au mushrik hurrima dhalika ala almu'min.
basi ama eneo vile
Naam. Ila tu huyu mwanamume aliyozini kazini na mwanamke yule inabidi waozeshwe. Ama ule mtazamo wa kusema kwamba hatumuozeshi kwa sababu ule mzinifu, kwani kazini na nani? Kazini na huyu mzinifu mwenzake waozeshwe. Lakini baada ya kusimamisha hadi, baada kama kuna hadi ya kutenganishwa ili kutakasa tumbo asionekane ana mimba, na wao wafanya tauba an-nasuha kwa kosa lao walilofanya, baada hapo tunaozesha mwenyewe.
kwa mshiriki
Mushriki la yajuzu,
hapo unaposema Allah kwamba wao mshirikina kwa
huyu ni mzinifu.
Mzinifu hapana, wa mzinifu mwenzake wa mshirikina,
Shehe nao anasema ndoa ya mkeka.
haina msingi kwenye dini.
Kwa kukamata hapo hapo waka
Kuoa ni ridhaa muoaji na muolewa, amewakurupusha akaozesha, ile jambo sio la kisheria. Wa pili wa ndoa za mkeka. Naam,
Huyu wanaomtegemea nani maibadhi katika kwa hadithi zao, na wanasema hataki mwingine, anataka jihadi katika sunna Jabir bin Abdullah.
rudia tena swali lako.
Yeye anamtegemea maibadhi katika kwa hadithi zao, na anasema hataki Bukhari wala hataki Muslim, anataka za huyu Jabir bin Abdullah. Sasa huyo ana gani katika sunna?
Jabir bin Abdullah ni mwanafunzi wa Ibn Abbas na ni imamu wa Ahlus Sunna wal Jamaa, na ametabarra kama alivyotaja Hafidh Ibn Hajar katika Lisanul Mizan riwaya kama tatu. Katika Sakaratul Mauti amefatwa, anaambiwa innal qauma yantahiluna bik, hakika kuna watu wanakufanya wewe ndio imamu wao. Anasema inni abra ila Allah minhu, mimi najitakasa kwa Allah kutokana na wao. Sawa. Wenyewe tuliposimamisha hoja hiyo akasema riwaya hizo ni tatu, kuna nyingine mbili amekubali. Sasa kama mbili na tatu, ina maana hizi tatu nyinyi mmefungwa tatu kwa mbili, unadaiwa moja. Lugha ya mashindano lugha ya kushindana. Kwa anaambia kwamba alikuwa hawataki maibadhi, na wallahi hizo riwaya mimi nimezipitia zote zote tatu, zipo wazi kabisa katika tarjuma nani, Abu Sha'tha Jabir bin Zaid, ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas, bali ni katika a'immatu ahli sunna wal jamaa. Na ile kitabu chao wanasema sio riwaya za Jabir bin Zaid, wanasema ni musnad wa Rabi' ibn Habib, ambao Rabi' ibn Habib ni rajulun majhul la yu'raf. Wanakurupuka kwenda kuidhoofisha hadithi ya kunyanyua mikono kwenye swala kwa kusema hadithi dhaifu kwa sababu imepitia kwa Imam Muhammad bin Muslim bin Shihab ad-Din Zuhri. Wanajitia upofu juu ya uimamu wa Imamu Zuhri, halafu wanafunga macho yao kwa Jabir bin Zaid, mtu ambaye hajulikani kabisa. Kwa nani? Rabi' bin Habib, mtu ambaye ni majhul, hajulikani, hayupo katika wanazuoni wa hadithi. Naelewana vizuri. Hawa ahlul ahwa ndivyo wanavyokuwa.
Mwanafunzi wa Ibn Abbas.
Jabir bin Zaidi, Abu Sha'tha ndio mwanafunzi wa Ibn Abbas. Na wao kitabu chao cha hadithi sahihi kwao wanakiita Musnad cha Rabi' ibn Habib. Na mimi nimewahi kukiona kipo hivi. Tunaona? Na hadithi nyingi zipo ndani ya Sahihain. Wana vijadithi vyao viwili vitatu walivyookota ndio hivyo vya huyo mtu majuhuli asiyojulikana, Jabir nani? Rabi' ibn Habib.
Mbona nasoma habari ameandika barua ya wazi kwa shehe ya ile sijui wanamaanisha vipi kwa wanaradi watu wanainua mikono wakashindwa kufahamu wanamaanisha vipi.
Wao wamekataza kunyanyua mikono, wakaitia dosari hadithi iliyoko ndani ya Sahihain. Na sababu ya dosari wanasema kwamba ndani yake kuna Muhammad bin Muslim ibn Shihab ad-Din Zuhri ni mudallis. Wakasema hivi. Wakati huo kutia nguvu mtazamo wao wa kwamba haifai kunyanyua mikono, wametumia hadithi maudhu ambao wanasema haifai kunyanyua mikono. Hadithi ya Anas bin Malik na riwaya nyingine imekuja ya Abu Huraira, sawa? Aina kwamba hadithi Anas bin Malik na riwaya pia Abu Huraira, naam, au kitu kama hicho, kwamba pamekatazwa kunyanyua mikono. Na hadithi hii ameitaja Ibn al-Jawzi katika mawdu'at, na wenyewe katika kitabu chao kile Musnad wa katika kile Ar-Risala fi Rafi wa Dhamm fi Salah, wamenayo kopi yao, kopi yake, wanasema wamehitaji hadithi na wakasema usighurike na pupa ya Ibn Jawzi kuitia hadithi katika maudhu, na kweli hadithi ni maudhu. Tunaona vizuri. Na mwisho wakati wa hadithi nyingine nani ya Abu Hurairah huyo au Anas ndani ya Sahih Muslim kwamba Mtume anasema mali arakum rafi'i aidikum fi salah, Mbona mimi ninaoneni mnanyanyanyua mikono yenu kwenye sala? Inama kana yakfikum an taqulu hakadha bi hakadha farafa yadayhi. Hasema ilikuwa inawatosha nyinyi kusema hivi. Tunaona vizuri. Mtume anakataza ile tabia ya watu kunyanyua mikono hivi. Salamu alaykum wa rahmatullah. Salamu alaykum wa rahmatullah. Ilikuwa inawatosheni tu kusema salamu alaykum. Bila kunyanyua mikono. Hadithi inataja kunyanyua mikono kwenye salamu, wakaibabatiza mpaka kunyanyua mikono kwenye nini? Ahlul ahwa. Hawana maana elimu. Tunaona vizuri. Kwa hadithi iliyoko sahihu sarihu imetumika hadithi ambayo haipo kwenye maudhui hiyo. Hadithi iliyokuwa ni dhaifu maudhu wakaitumia kwenye mlango huu. Wakachanganya kila kitu, vurugu vurugu, haieleweki. Na kwa sababu wao hawa vijibazi vya sasa hivi vinavyoandika vitabu hivi, wao ni wanafunzi wa Khalili. Hao ni watu ambao wamelelewa na nani? Khalili. Khalili muhaddith. Hii khawarij itakuwa vipi muhaddith bwana? Tunaona vizuri eh? Kuitwa kiongozi kwa watu wa wazimu ni heshima au tusi? Naam. Anaambia mwenyekiti wa wazimu ni heshima au na maana ni mwenda wazimu zaidi. Sasa mtu anasema mufti mzima wa Omani. Ni mufti wa mbwa wa motoni. Ni mufti wa nani? Mbwa wa motoni. Makhawarij wa Omani ni kilabu ahli nar na makhawarij wengine duniani. Sasa tutaghurika kusema bwana ni mufti mzima. Huyu ni mufti wa watu wajinga. Kwa hiyo sio heshima hiyo, hilo ni tusi kwake. Sawa? Mtu mwenye mstaarabu mwenye akili mama mkimbia kichaa, sio salama. Sasa mwisho yote Khalili utajadiliana naye, mwisho yote ni matusi. Sasa mtu mwenye heshima yake ajadiliana na mtu mwenye matusi. Sio hoja msingi. Sasa tumeelewana vizuri. Halafu mjadala sio kipimo cha sheria cha kujua haki. Kipimo cha sheria, yani kushinda kwenye mjadala. Kushinda kwenye mjadala sio kipimo cha sheria cha kujua kwamba ni haki. Kushinda kwenye mjadala ni kipimo cha kujua una hoja nyingi tu basi. Ni udai wa kujitetea kwenye hoja. Sawa? Ama haki kipimo chake na Qur'ani na Sunna. Ikiwafikiwa na Qur'ani na Sunna ndio haki. Kwa kuna uwezekano huyo ambaye mwenye haki hajui kujieleza, na wewe mwenye batili unajua kujieleza, ukamshinda kwa sababu kujua kujieleza, sio kwa sababu una haki. Sawa? Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.